Oi, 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 mambo vipi? What it is, what it does, it's Rasha Rasha baby. Let's go. Fast and Furious franchise ambayo inasubiriwa sehemu ya 10 ya filamu hiyo imeachiwa teaser trailer, na kama kawaida yake imechukua kijiji chake cha watazamaji ndani ya muda mfupi tu. Watu wengi wamepitia kwenye tovuti mbalimbali na kuangalia trailer hiyo iliyosheheni mastaa kibao, na wameongezeka Jason Momoa na Charlize Theron na wengine wengi, ila gumzo kubwa ni kurudi kwa Jason Statham kama Shaw, huku Dwayne Johnson aka Hobbs akiwa haonekani kwenye teaser hiyo na kuzua maswali kadhaa. Zipo taarifa zinazoonyesha Dwayne atakuwepo katika movie hii, ingawa kwenye trailer bado hajaonyeshwa. Fast X inatarajiwa kutoka tarehe 19 ya mwezi Mei mwaka huu 2023. Ngoja tuone, huu moto utakuwa mkali sana, maanake wale usheheni humu sio watu wa mchezo mchezo. Tom Cruise yuko mbioni kuandika historia nyingine tena baada ya ripoti kumhusisha yeye kuwa mwigizaji wa kwanza kushoot movie akiwa nje ya sayari ya dunia. Kwa maana nyingine, bwana mkubwa huyo atasafiri na chombo maalum kinachofahamika kama rocket ship na kuenda sayari nyingine ili kupambana na maadui walioweka kambi huko na kisha kurudi tena duniani. Project hii inatazamiwa kutoka au kukamilika mwakani 2024 inshallah. Na project mpya ya Ridley Scott Gladiator imeshaweka tarehe rasmi ya kutoka ambayo itakuwa ni Novemba 22 mwakani 2024. Paramount ndio wenye mzigo huu ambao ni sequel itakayowahusisha wakali Russell Crowe akicheza kama jenerali mstaafu aliyeshushwa cheo hadi kuwa gladiator wa kawaida tu, au unaweza ukasema kutoka jenerali hadi kuwa askari wa kawaida, na Joaquin Phoenix au kizungu wenyewe wanavyomuita, wanamuita Joaquin Phoenix atakayecheza nafasi ya mtawala wa dola ya Roma. Unaonekana ni mzigo mmoja hatari na nusu, kwa sababu kwenye posta tu unatisha, maunyama ni mengi ile mbaya. Viola Davis, Chris Tucker na Julius Tennon kucheza movie ya pamoja kuhusu maisha ya mcheza kikapu maarufu ulimwenguni wa Chicago Bulls, The Great Michael Jordan. Movie hii itazungumzia namna alivyokuwa na makubaliano na kampuni inayosupport michezo mingi ulimwenguni inafahamika kama Nike. Movie yenyewe itaitwa Air na Ben Affleck ndio director wa filamu hiyo. Bonge moja la combination ili hapa, lakini pia watakuwepo wakali wengine kama vile Matt Damon na maninja kibao, wote kunogesha katika mzigo huu wa Air. Will Smith na Martin Lawrence nao hawapoi. Wakongwe hao walitambulisha ujio wa Bad Boys 4 kwa kuachia video fupi wakisema it's official, Bad Boys 4 inakuja na tayari washaingia location, kazi inaendelea. Will Smith alipaswa kuwa miongoni mwa performers kwenye Grammy Awards, lakini alishindwa kwa sababu ratiba yake ilimbana zaidi kwenye kuigiza filamu hiyo mpya ya Bad Boys 4. All the best kwa mwamba huyu Will Smith. Hivi karibuni alikuwa na matatizo matatizo kadhaa, ikiwemo ile swala la kumpiga kofi bwana Chris Rock, lakini ashapita hayo. Sasa hivi kazi iendelee. Movie mpya ya Eddie Murphy na Tracee Ellis Ross wakiwa na director Reginald Hudlin iko jikoni inapikwa, huku sehemu ya kwanza kabisa ya maigizo ikifanyika mjini Los Angeles na jina lililopendekezwa ni Boomerang. Bado hakuna taarifa nyingi zaidi kuhusu filamu hiyo itakuwa ya aina gani, lakini zitakapotoka tu hakika hapa hapa katika Rasha Rasha ndio sehemu pekee ambapo utapata all the leading stories kuhusiana na filamu hii. Tuishie hapo kwa Rasha Rasha ya leo, panapo majaliwa siku nyingine tena tutakutana katika makala hii fupi inayozungumzia masuala ya wasanii, filamu pamoja na maisha yao kwa ujumla. Ciao.